Nipate kupiga story na official Gachi mwenyewe. Unanikera ni mwendelezo wa Nipo Single baada ya kukaa kwa miezi 5 hivi baada ya kutoka at least. Nataka nifahamu kwa nini unanikera? Kuna mtu amekukera au ndo stili bado ile ambalo limekutokea?
Ah. Unajua naweza nikasema ya kuna mtu labda amenikera. Lakini kwani wewe hamna mtu ambaye amewahi kukukera?
Binafsi mtu ambaye sijawahi.
Ah, muongo. Una ex?
Maishani mwangu sina ex. Na marafiki ambao kidogo
Kwa hiyo hujawahi date?
ya, nimewahi, lakini neno ex kidogo, yani na marafiki ambao unaelewa, yani neno ex maana yake kwamba
Yaani hujawahi kuwa na mtu kwenye mahusiano, mwanzo ikawa furaha, mwishoni ikawa karaha, ikafikia mpaka hatua anakukera? Haijawahi tokea hiyo?
mimi binafsi sijawahi kuacha. Yani kama tunapumzika kidogo alafu mwingine anaendelea.
Okay, basi asilimia kubwa ya mimi ninavyojua, research yangu, experience yangu na mimi pia niliyoyapitia.
That's true.
Mwanzo wa mahusiano unakuwa ni mtamu sana, mzuri, yani unaenjoy, mtu anakupa maneno mazuri, anakupa vitu vizuri, mahaba yes.
Mahaba ni yule.
Lakini baadaye sasa uelewi yani kinamkuta nini ghafla bimvu, mtu anageuka anakuwa sio yule tena. Mwisho wa siku mambo yanakuwa mambo, anakuona okay, yani unajua mtu ana mwanzo akiwa amekuapproach anakutengenezea mazingira. Of course unajua mwanaume akiwa anamapproach mwanamke, mwanaume labda anakuwa hapo hana malengo muda huo, ila anamvuta tu mwanamke. Lakini mwanamke akishajaa sasa, mwanamke ndo anakuwa na upendo zaidi hata kama mwanzo hakuwa nao. Kwa hiyo unakuta mtu sasa unampenda sana. Baadaye akishaona unampenda sana, anaona okay, huyu hawezi kuniacha hata iweje. Kumbe sio hivyo, unampa tu muda na kupenda na kuonyesha upendo, lakini baadaye ukiamua naweza na mimi kumove on, naweza kukuacha na nikafanya mambo yangu, na nitakula, nitavaa, nitapendeza, sitolewa kama unavyofikiria eti ukiniacha nitalewa, ndo maana ya hiyo nyimbo, yes.
Move on. That's true. Bwana, kwanza nikupe hongera pia, ngoma nzuri.
Asante.
Umecheza ndani mule. Kumbe ni dancer mzuri kabisa.
Asante.
Hii ni kwa kila wasanii sasa hivi kwamba lazima ujue kudance.
Ah, msanii lazima ujue kudance I say, kwa sababu sasa unaimba vipi? Yaani unaimba ukiwa umesimama au umekaa? Lazima ushake shake, ufanye udagidagi nini hivyo.
Lakini Gachi, hii ngoma yako unanikera, pengine imewakera na watu wengi ndio. Mimi nimeshangaa ndio. Yaani hii kweli unanikera. Yaani kama unanikera hii kweli imewakera watu. Kwa nini imekuwa hivi?
Imewakera watu gani sasa?
Watu wengi yani naona ni
Kumbe kuna watu wamekerwa na hii nyimbo.
maana naona kabisa ni Insta huko pale pamechafuka, nikisema hapana. Hii imekuwaje? Tunaanza kugombania intro.
Mimi sijui, kumbe kuna watu wamekerwa na sijui jamani.
Bwana, moja kitu ambacho amekiongea Tron, ni producer wako wa muda mrefu, umefanya vitu vingi. Kwenye kituo kimoja cha habari alisisitiza kwamba ile intro yako, by the way ni intro nzuri. Ile ni yako kabisa.
Ngoja kwanza, umesema nani?
Producer.
Producer? Producer gani?
Kwani alitengeneza producer ngoma yako hii?
Simjui.
Mjui Tron?
Simjui, yeah. Inawezekana.
Producer mjui ngoma alitengeneza.
Mimi inawezekana kuna watu wangu nimekuja nao hapa lakini siwajui, ila nimekuja nao.
Subiri, kwa ngoma alitengeneza Nipo Single nani? Producer gani?
Simjui.
Serious?
Simjui. Yaani sio mimi tu simjui, hata kuna watu unakuta mtu ananiuliza huko mtaani, okay, nyimbo yako kali sana, umefanya kwa nani? Namwambia labda kwa mtu fulani. Anasema, mbona simjui ni nani? Kwa hiyo mimi mwenyewe simjui.
Tron mjui. Serious kabisa.
Simjui, ndo kwanza unaniambia hapa wewe.
Haya, mimi nataka nifahamu ile intro sawa katika ngoma zako nani alitengeneza?
Wewe kwani umeona ni nani amefanya kwa wewe?
Mimi nimemsikia Tron.
Labda.
Haya, tukafika mbali zaidi. Moja ya kitu ambacho pia nikasikia kwamba alikukataza kabisa kwamba ile intro bwana achana nayo, ile intro ni ya msanii mkubwa pia wa kike.
Simjui Troni, ila nataka kumzungumzia producer ambaye nimefanya naye kazi.
Sawa.
Producer ambaye nimefanya naye kazi ni mtu ambaye labda niseme, naweza nikasema labda ni mtu ambaye ni mchonganishi au hana shukrani. Kwa sababu unajua Troni mimi ni mtu ambaye
Nikae vizuri kwanza.
ni mtu ambaye tumekuwa marafiki sana. Huwezi amini ni mtu ambaye imekuwa Tunaweza tukapiga story umbea, labda umesikia jambo fulani, Troni au GACHI vipi? Umesikia moja mbili tatu, tunahadisiana. GACHI bwana nisaidie. Mimi sijawahi hata siku moja kumwambia Troni naomba unisaidie nina shida hii na hii. Zaidi ya kazi. Ila yeye atanipigia, GACHI naomba hata bando. GACHI nimeishiwa hapo niongezee nauli naenda Zanzibar. GACHI nimeishiwa, namtumia. Mbali na kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa karibu yangu, huyo producer. Yeah. Sasa nimefanya naye kazi nyingi tofauti tofauti. Nyingine hazijatoka kwa sababu ni producer ambaye pia ni msumbufu, ananisumbuaga sana kwenye kazi zangu. Yani nahitaji kazi kwa muda huu, yeye anafanya anavyojua yeye. Ina maana kazi zangu nyingi zipo kwake ambazo hazijaisha na ambazo pia nimemlipa. Sijawahi kufanya kazi kwake bila malipo, namlipa. So kazi ambazo nimefanikiwa kuzikomboa kwake ni mbili tu, ambayo Sipo Single na Unanikera, ambazo tulirekodi mwaka jana mwezi wa 12. Tumerekodi studio, kila kitu tumemaliza na pesa nimemlipa. Umeona? Tukawa tumepanga mipango kabisa ya promotion, tu post, tu collaborate kila kitu na nini na nini. Siku nyimbo imetoka, nimemcollaborate yeye na wengine niliofanya nao kazi, hakuaccept. Nikapata mshangao lakini nikaachana nayo, nikasema kawaida tu hivyo vitu vipo. Kaka siku ya kwanza kama ya kwanza ya pili hivi ya tatu sijui ile akanipigia. Akaniambia GACHI, unajua hii intro kidogo imeleta utata. Zuchu amekasirika, kanipigia simu, hataki, mimi sitaki, naogopa sijui hivyo ananiambia. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Basi kama imeshatokea kwa kazi hizi mbili inayofuata kama tukitokea tumefanya kazi tena tusitumie tena tubadilishe. Nikamwambia sawa, haina shida. Basi haya imeenda imeenda. Hii kazi ya Sipo Single nilikuwa tayari nimesha release imetoka. Hii Unanikera nilikuwa nina demo tu, alikuwa amenipa demo peke yake. Nilikuwa sina master. Yaani hawezagi kufanya mastering wanafanya wengine. Kwa hiyo akanipa tu demo. Sasa siku nataka data kwenda kumix kwa Liza, nikamtoa meneja wangu akaenda akaifuata pale kwa Troni kwa shida, amesumbua sana mpaka kuipata data. Ikaenda kwa Liza, Liza amemix nyimbo ananitumia, nashangaa intro imefutwa. Nikashangaa intro imefutwa vipi na wakati hayo hayakuwa makubaliano yetu.
Makubaliano.
Ni kwamba baada ya kazi baada ya hizi nyingine sasa ndo hivyo, kwa nini hajanishirikisha? Nikamcheki Troni, vipi mbona umefanya hivi? Mimi bosi hataki. Anasema unamkopi sana kila kitu mpaka intro zake. Nikamwambia nakopi kitu gani? Nikamwambia mbona, nikamwambia it's like labda zinafanana lakini sio ya kwake. Mbona ya kwake ni nyingine na ya kwangu ni nyingine, labda tu zinafanana, imetokea zinafanana. Mimi ndio hivyo. Nikamwambia sawa, haina shida. Yeye akaamua kuifuta intro. Mimi nikasema sawa, demo ninayo. Nikapandisha nyimbo demo. Nikapandisha demo ndo ambao demo hiyo imetoka. Kwa hiyo alivyoona tu siku nimetoa demo, akaandika mtandaoni Insta story. Kujaribu kunichafua ile.
Yeah.
Amejaribu, sio kama ameweza,
Binafsi yeye anasema unatafuta kiki.
Sasa ngoja nikwambie, kati ya mimi na yeye nani anayetafuta kiki? Kwa sababu mimi nimerelease nyimbo. Sikumwandika mtu yoyote mahali popote. Sikumuongelea mtu yoyote mahali popote. Baada ya mimi kurelease yeye ndo akaandika sasa maneno yake. Sasa kati ya mimi na yeye nani anayetafuta kiki?
Si baada ya bosi wake Zuchu pengine kumwambia labda intro zinafanana.
Kwa hiyo sasa kumbe yeye na bosi wake ndo wanashirikiana kuniattack mimi. Ndo hayo niliyosema. Mfano kwenye page yangu kila ninachopost kuna fan page, sijui kama ni fan page exactly, na hisi ni fake. Kuna fan page ambazo za mashabiki na kuna fake account ambazo kila msanii anakuaga nazo hizo.
Ambazo zimeandikwa?
Kwa hiyo exactly mtu anaandika tu majina binafsi, lakini ukiingia unakuta picha ya yule msanii muhusika, unakuta picha ya msanii hivyo. Basi sasa unakuta page labda account kama tatu wanaingia kwenye account yako kukuattack, yani wanakuwa wana chat conversation kwenye. Kwa hiyo unaona kabisa hawa sio fan page, ni wenyewe. So wameniattack sana, lakini mimi I don't care, siwajali, najua nini nafanya. Wao wenyewe sasa ndio waache kujifananisha na mimi, ili waache kujifananisha na mimi ili wapate utofauti.
Wao wenyewe waache.
Kwa sababu toka nimeanza muziki hizi comment za kwamba unafanana na fulani, unafanana na fulani ni nyingi sana.
Na mimi nimezikuta pia kwamba hata kwenye nyimbo yako mpya Unanikera, nimeingia pale kwenye comment yako kwamba watu wamependa, yaani mashabiki ambao wako loyal kabisa, bwana amefanana na Zuchu, sio mbaya kufanana na msanii mwenzake.
Yeah.
Sifanani na mtu, nafanana na babangu mzazi.
Fanani na Zuchu.
Sifanani naye kabisa. Vitu viwili tofauti.
Unaelekaje sawa sasa kwenye hili hapa ambalo limetokea?
Watu wanatakiwa wajue kutofautisha jamani. Wanatakiwa wajue kutofautisha. Watu waache kufananisha vitu, mwisho wa siku inaleta migogoro au uchonganishi. Either yeye ananipenda au mimi nampenda, yeye ananikubali au mimi namkubali, na siwezi kusema kwamba namchukia. Lakini watu wao ndo wanaleta migogoro, akiwemo huyo Troni pia.
Yeah.
Kwa hiyo waache kusema kwamba mtu, yani waache kusema hizo copy nini, copyright sijui copy, yani waache hizo mambo.
Na kazuri, ka intro. Kazuri.
Ngoja nikwambie, wewe intro za Zuchu umezifuatilia?
Alivyozifuatilia.
Na yangu ni copy au zinafanana?
Sasa unajua kati ya kufanana na kukopi ni kama
Vitu vile tofauti. Sasa wewe umeonaje?
Mimi tena unaniuliza sasa.
Wewe binafsi yako.
Swali gumu kidogo.
Wewe binafsi yako umeonaje? Zinafanana au nimekopi na kupaste?
Kwangu mimi naona kabisa kwamba hii intro ni ya GACHI, hii ni ya Zuchu.
Sasa hayo ndio majibu.
Binafsi.
Hayo ndio majibu, ni vitu viwili tofauti. Mimi dadangu nampenda, namkubali, nakubali kazi zake. Yes.
Lakini kuna hii kasumba pengine nataka uweke wazi GACHI. Kumekuwa na upendo, love kwa wasanii wa kike ni kama haipo kwa asilimia kubwa sana kama wa kiume. Ushakutana nayo hii?
Sasa sio ni nakutana nayo. Ndiyo hali iliyopo sasa hivi. Kwa sababu huwezi, yani haiwezekani. Mfano Beyonce. Beyonce ashindane na ashindane labda let's say Beyonce ashindane labda na sijui niseme msanii gani ambaye hajamfikia. Yaani unajua ni vitu vile tofauti. Yaani mtu anaanza makasiriko tu bila sababu za msingi. Ni sijui ni yekaje. Lakini ni kwamba wasanii wa kike tuache chuki, tupendane. Kwa mfano mimi, hata huyo nani huyo dada yangu ambaye ni bosi wake na Tron, ni msanii ambaye mimi namkubali na nampenda sana. Kabla sijaoga msanii na pia mpaka nimekuwa na kubali kazi zake. So nashangaa kwa nini yani inakuwa eti intro yake yani
Umeenda. Okay, sawa, tuna maliza hivi. Mimi nimefurahi sana GACHI kupiga story, lakini una mashabiki zako. Hii Unanikera ndo project ya mwisho ya mwaka 2024 tunamaliza nayo pengine.
hapana. Hii Unanikera nimetoa kama bonus track tu. Yeah.
Na ndio maana nikasema kwamba unanikera hii.
Umesemaje hapo? Umesemaje kwanza? Rudia ulichokifanya. Umesema? Nataka hicho kinini ulichokifanya. Umesema Nimependa, I like that.
Umependa, umependa.
Yeah.
Sawa. Unazungumzaje sasa kwamba Unanikera ni project ya mwaka 2024 ambayo tunamaliza nayo?
Hapana. Kwa nini iwe hivyo?
Si mwezi tayari ushakatika.
Yaani watu wakae mkao, kuna goma fulani hivi linakuja, goma fulani linakuja linakataa. Lakini ni goma fulani la kwenda la kuhusisha jamii kwa ujumla, yes. Kwa hiyo watu wakae mkao. Hiyo Unanikera ilikuwa ni kama bonus track, yani kwamba nimewapa okay, Sanda Kalawe.
Sawa, itambulisha hapa kupitia Zamaradi kwa sababu ndio sehemu sahihi kabisa ya kupigwa ngoma yako kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Hiyo mpya.
Yeah, itambulishe bwana mashabiki wako bwana.
Okay, so jamani, watu wakae tu mkao, mashabiki zangu wote, watu mnaonipenda, msionipenda, mimi nawapenda. Mkae tu mkao, mnipokee mapokezi makubwa. Mambo mazuri yanakuja. Inakuja nyimbo goma fulani hivi la kufungia mwaka, goma la kufunga mwaka. Kwa hiyo take your time, tega sikio lako.